Msikilizaji, matumaini yangu ni kuwa we haujambo. Karibu katika simulizi ya Pindua Meza. Leo tuko sehemu ya 10. Simulizi hii imetungwa naye mtunzi kutokea nchini Tanzania anayeitwa Tuganile Mwakalile, lakini pia anapatikana kwa nambari za simu 0714 443433. Simulizi Club pia tunapatikana Facebook na Instagram kwa jina hilo la Simulizi Club. Kwa mawasiliano zaidi pamoja na Simulizi Club, wasiliana nasi kwa nambari za simu 0743 217523. Na mimi ninaitwa Sumai Salum. Tuendelee hapa sehemu ya 10. Rebeka aliamaki na kunyanyuka kwa hasira, kisha aliwafuata Aileen na John, na hapo akamkunja Aileen ili apigane naye, ila John akamwamlia na kumshika Rebeka mkono ili ampeleke kwenye gari. Ila Rebeka alikuwa msumbufu sana, hadi John akampiga kibao cha nguvu na kwenda kumpakiza kwenye gari, alafu naye akapanda na kuondoka kwenye gari. Wakati wanaendelea, John akasema, mbona Rebeka unakuwa huna akili wewe? Akili yako ipo vipi Rebeka? Yaani unataka kupigana na Aileen, eh? Na hiyo mimba yako unataka bado tu hiyo mimba iharibike au ni nini? Unataka kununulia watoto wangu? Rebeka akauliza kwa jazba, sasa Aileen ni nani yako? Tulia, tukifika nyumbani nitakueleza. Umeshindwa nini kunieleza pale pale mbele ya Aileen? Hivi wewe una matatizo gani Rebeka? Kama mwanamke ambaye hujafundwa, yaani unanipiga kibao mbele ya mwanamke wako, alafu nakazana na mada za kufundwa. Sasa ulitaka nifanye nini? Nikuache upigane ili uniulie watoto wangu? Wewe ni chizi eh? Tena ni chizi kabisa. Nilijua nikioa mwanamke msomi nitapunguza mambo ya Kiswahili, kumbe wanawake ni wanawake tu, akili zao zinafanana, hakuna msomi wala asiyesoma. Rebeka alizidi kukeleka na yale maneno ya John na kumsonya. Hapo John akachukia sana na kusimamisha gari, kisha akamwambia Rebeka, sijawahi kusonywa hata na mama yangu mzazi, alafu wewe unanisonya? Subiria tufike nyumbani kuoneshe kazi. Rebeka akajikuta machozi yakimtoka kwa hasira, maana hakutegemea kama mume wake angemwambia hivi kuwa atamuonesha kazi. Moja kwa moja aliwaza kuwa ni kipigo tu. Kwa upande wa Irene aliingia ndani kwa hofu sana. Moja kwa moja alienda chumbani kwa mama yake na kumwambia, mama, kwa kinachoendelea kwa Rebeka, kwa kweli nikiolewa mimi niite mjinga. Nini tena? Rebeka alikuja leo hapa, katukuta mimi na John tumeshuka. We, Rebeka kaja na kunikunja ili anipige. Basi mmewe kamtoa kwangu na kumnasa kibao cha nguvu. Mama, uwi, mimi nikiolewa niite mjinga mama. Kumbe ndoa ndo zipo hivi? Ah, sikuelewa kabisa. Kwa hiyo wewe na huyo John bado mnafatana fatana? Anasema kuwa ananipenda. Hebu kaa chini kwanza Aileen mwanangu, nikwambie kitu. Sikia, ili mradi umeshasema kuwa umtaki tena huyo John, basi jitenge naye mwanangu. Niliwasikia rafiki zako ile siku alivyokusema, nimejifikiria kweli na mimi haipendezi kiukweli. Jitenge na huyo John mwanangu, kaa naye mbali kabisa. Oh, nashukuru mama, asante kwa kuwa upande wangu. Huyo John hapana aisee. Hata angenioa mimi, inaonyesha angefanya hivi hivi. Kisha Irene akaelekea chumbani kwake. John na Rebeka walipofika nyumbani kwao, walimkuta mama Rebeka akiwa amekaa nje ya nyumba yao. Hata Rebeka alishangaa, maana ilikuwa ni usiku tayari. Basi John alianza kwa kumsalimia na alijua kuwa Rebeka kamwambia mama yake, ndio maana huyo mama yupo hapo huo usiku. Mama, ipo hivi. Mama Rebeka alimkatisha na kusema, hapana, hata usijisumbue kunieleza, nimekuja kumchukua Rebeka. John akashangaa, umekuja kumchukua Rebeka? Ndiyo, naondoka naye na naondoka naye sasa, utaleta nguo zake nyumbani. Mama Rebeka alimshika Rebeka mkono na kuanza kuondoka naye. John alishangaa tu, ila hakuwafuata na hata Rebeka hakukataa, sababu tayari alikuwa na ugomvi na mume wake. John aliingia ndani huku akitikisa kichwa kwa kusikitika, alafu akasema, yaani familia zingine jau kweli kweli. Sasa unaoa mwanamke mmoja unakuwa kama umeoa ukoo.
Huyu mama yake kafuata nini wakati ugomvi haumuhusu? Ni mimi na mwanaye ndo wahusika hapa. Yeye kielele chake cha kuja kumchukua mtoto wake ndo nini kama sio upuuzi? Nimechukizwa sana na hili jambo. Hata hataki kunisikiliza. Yaani wajinga hawa. Yaani wajinga hawa wakiharibu mimba ya mke wangu, nitawakata mapanga ise. Kisha John akachukua simu yake na kumpigia shangazi yake Rebeka na kumwambia, "Shangazi, tuna ugomvi mdogo tu na mke wangu. Nashangaa mama mkwe amekuja na kumchukua mke wangu na kusema kuwa nimpelekee nguo zake. Ina maana ndo ameniachisha na Rebeka? Hata sijamuelewa kwa kweli. Pole mwanangu, kesho nitadamkia huko kwao ili nijue mbivu na mbichi. Mie mke wangu bado nampenda, tena nampenda sana. Alafu ana viumbe vyangu tumboni. Sijapenda hivi kabisa kusumbuliwa sumbuliwa kwa mke wangu. Nimekuelewa kijana wangu, naomba utusamee bure. Kesho asubuhi nitaenda kuzungumza nao. Basi John alipomaliza kuongea na shangazi, aliamua kumtafuta sasa Irene hewani. Rebeka alifika na mama yake nyumbani na kukaa, ila Rebeka alikuwa akishangaa sana kwa nini mama yake amefanya hivi. Basi Rebeka akamuuliza mama yake, "Kwani mama, umejua kama nimegombana na John jioni hii?" Mwanangu, hilo sijui, ila sitaki ya kupata alionipata mimi. Sitaki kabisa. Nahitaji kujiridhisha vizuri kwanza. Umesema kuwa John alikupeleka hospitali ukakutana na nani? Nilikutana na daktari mwanamke na amesema kuwa ni dada yangu, eti ni mtoto wako. Na amesema kuwa anaitwa nani? Dr. Vanilla. Sielewi Rebeka, sielewi kabisa. Ni historia inataka kujirudia kwa namna tofauti au ni kitu gani? Nina mashaka sana. Kwanza nimeanza kuwa na mashaka na huyo John. Simuamini kabisa kutokana na tabia zake. Alafu mama yake John na yeye pia simuelewi. Uliolewa tu akaanza kuuliza wajukuu, sijui mimba. Nachanganyikiwa mimi. Kwa nini uelewi mama? Nahisi sio watu wazuri. Nahitaji wakae mbali na wewe kabisa. Sitaki John akusogelee wala mama yake John. Na huko kwa daktari sitaki uende tena. Kwa nini mama? Nimeshasema hayo, naomba unielewe. Kwa sasa itakuwa ngumu sana kunielewa, ila naomba unisikilize. Baadaye ndo utaelewa. Sitaki yatokee kama yaliyotokea kwangu kwa mwanamume ambaye alinioa kabla ya baba yako. Hapo Rebeka akashangaa na kumuuliza mama yake, ina maana kabla ya baba uliolewa? Hapana. Umenihisia vibaya. Naomba ukapumzike Rebeka. Ah, naona ni vyema kwa sasa tuwe tunalala wote. Nahitaji kukulinda mwanangu. Rebeka hakumuelewa mama yake, ila ilibidi tu amsikilize ukizingatia alikuwa na ugomvi na mume wake. Kwa upande wa Irene aliogopa sana kupokea simu za John. Alihisi ni Rebeka ndio yupo na yeye. Moyo wake ulikuwa ukijishuku mno mpaka pale alipopokea message ya John. Pokea simu yangu Irene, ni mimi mwenyewe John, kuna jambo la muhimu nahitaji kuongea na wewe. Basi hapo akaamua kupokea simu ya John ilipoita tena, na John akamweleza Irene ambavyo Rebeka amesombwa na mama yake. He, kwa hiyo mama yake ndio kakuachanisha naye hivyo? Ndiyo. Kwa hiyo kwa sasa mimi ni mwanamume bachelor, sina ndoa mimi, na naweza kufunga ndoa na wewe Irene. Unadhani ndoa ni Big G kwamba ukitafuna na kuitema unachukua tu nyingine na kuitafuna tena? Hebu acha masiara John. Ulikula kiapo kanisani mbele ya mashahidi kwamba utaishi na Irene katika shida na raha, utamtunza na kumpenda. Haya sasa, haya yametokea wapi? Irene, achana na hayo maviapo yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Mimi nakupenda wewe na nipo tayari kufunga ndoa na wewe muda wowote ule. Sipo tayari John, sipo tayari. Sikuhitaji John. Sitaki matatizo mimi niliyoyapata yanatosha. Irene akakumbuka maneno ya mama yake na kukata simu, kisha akaizima kabisa na kuamua kulala. Siku ya leo mapema kabisa, shangazi wa Rebeka alifika nyumbani kwa kina Rebeka na kumkuta Rebeka na mama yake, ambapo alianza kumsema mama yake Rebeka. Naye pia akajitetea. Wifi, nimeona John hampendi binti yangu. Asije muua bure. Mtu ana mimba alafu anampiga. Jana amemzaba kibao cha nguvu sana hadi mwanangu shavu linamuuma. He, mimi sikujua hadi wanapigana ndani ya nyumba. Rebeka, Wewe ni mwanamke msomi, unapigwa vipi ndani ya nyumba na kuchukulia kawaida? Mama Rebeka akasema, hajachukulia kawaida, ndio maana akaniambia na mimi nikaamua kwenda kumchukua binti yangu. Uchungu wake naujua mimi mwenyewe. Rebeka ni mwanangu wa kwanza ambaye nilimbeba kwenye tumbo langu mwenyewe na kumweka kwa miezi 9, nikiyasikilizia vyema mazingira ya mimba na kujua mimba inakuweje mwezi baada ya mwezi. Rebeka ni mtoto wangu wa kwanza ambapo nilijifunza mtoto mchanga anatakiwa kuwa vipi, mtoto mchanga anapenda nini. Nilijifunza kulea mtoto, nilimpata Rebeka. Kwa hiyo siwezi kukubali mwanangu kuwa chambo, mwanangu kufanya uwanja wa mazoezi. Kwa kweli siwezi kukubali kamwe. Shangazi hakuwa na usemi zaidi. Zaidi aliamua tu kumpigia simu John ambaye alipokea na kuongea naye. Kumbe John ulikuwa ukimpiga mkeo. Hujui kama ni kosa kisheria kumpiga mkeo? Shangazi, sijampiga hivyo Rebeka. Nilimnasa tu kibao ili aache fujo. Alitaka kufanya fujo ambazo zingepelekea kupoteza mimba. Haikubaliki kabisa John. Si vizuri kumpiga mwanamke. Sasa ili tuyamalize, naomba uje huku nyumbani kwa kina Rebeka ili tujue ambavyo tutaongea na kupatana. Sawa shangazi. Basi shangazi akakata simu, ila mama Rebeka alionyesha wazi kuwa hakuhitaji makubaliano yote na John. John akiwa kwenye shughuli zake aliguswa begani na mtu. Alipogeuka ni dokta ndio aliyemshika. Basi akasalimiana naye vizuri kisha na kuanza kuongea naye. Vipi, mke wako anaendeleaje? Hajambo, ila kachukuliwa na mama yake. Umeruhusu hilo? Hapana, mama yake kaja tu kumchukua bila hata ruhusa yangu. Unatakiwa kukaa na mkeo John. Unatakiwa kuishi na mkeo. Ile mimba ili iwe salama ni lazima aishi kwako. Tena mrudishe leo leo, bila ya hivyo mimba hiyo itatoka. John akaogopa sana kusikia kuwa mimba itatoka. Basi muda huo akaamua kupanda kwenye gari yake na kuelekea kwa kina Rebeka huku akijisemea moyoni, hivi huyu daktari anataka niwe na nani? Mbona alisema kuwa nisimwache Aileen, alafu anasema nimrudishe Rebeka nyumbani. Ngoja nikamchukue kwa usalama wa watoto wangu. Alikuwa akiendesha gari huku akiwaza hayo mambo. John alifika nyumbani kwa kina Rebeka na kumkuta Rebeka, mama Rebeka na shangazi Rebeka. Basi John aliamua kuambia swala moja tu kuwa anamhitaji mke wake. Mama Rebeka alikataa kabisa kuhusu hilo swala. Na John akasema, kwa mjibu wa daktari kasema kuwa Rebeka atapoteza mimba yake akiwa huku. Siwezi kukubali mimi. Nawahitaji sana watoto wangu. Nahitaji sana kuishi na mwanamke wangu. Mama Rebeka akasema, tena wewe na huyo daktari wako siwataki kabisa. Ni mashetani wakubwa nyie. Huyu Rebeka mwache hapa hapa nyumbani kwangu. Mara ghafla Rebeka alianza kulalamika maumivu ya tumbo, msikilizaji. Alikuwa akijinyonga sana tumbo kuwa linamuuma. Tena alikuwa likimuuma sana, na muda mfupi tu aliona damu zikivuja kutoka sehemu zake za siri zikipitia miguuni.
Kwa kweli mama Rebeka alionekana kuwa na hofu sana na alitaka kumsaidia yeye mwenyewe mwanaye, ila John alimfokea na kusema, mnaona sasa, mnaona kilichompata mke wangu? Hapa inabidi nimkimbize hospitali. Mama Rebeka akaanza kumpinga kuhusu swala la kumpeleka hospitali, ila Rebeka alizidi kujikata tumbo kwamba linamuuma. Basi John hakutaka kumsikiliza mama mkwe wake kabisa. Alitumia nguvu zake na kumweka Rebeka kwenye gari yake kisha kuondoka naye. Yaani mama Rebeka alihisi kuchanganyikiwa kabisa, hadi wifi yake akamshangaa, na hapo hapo alienda kupanda pikipiki ili amwahi John na Rebeka kule hospitali, ila wifi yake alimzuia na kumfokea. Unataka kufanya nini? Hujui kama ni hatari? Utakufa mjinga wewe. Sasa kinakusumbua nini? Rebeka kapelekwa hospitali na mume wake, wewe unaumia nini? Mama Rebeka alitikisa kichwa na kusema, hujui tu wifi, sio binadamu wale. Sio binadamu kivipi? Unakichaa wewe? Kwa hiyo John sio binadamu? Wewe ni mjinga eh? Mama Rebeka alikaa chini na kuanza kulia, hata wifi yake alikuwa akimshangaa tu. John alimpeleka moja kwa moja Rebeka kwenye ile hospitali ya Dr. Vanilla, ambapo alimkuta moja kwa moja daktari aliingia na Rebeka kumhudumia. Baada ya muda daktari alimuita John na kumwambia kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya na ilibaki kidogo tu apoteze mimba kabisa, ila umepoteza kidogo.
John akauliza, nimepoteza kidogo nini? Mkeo alikuwa na mimba ya mapacha, ila kutokana na tatizo lililotokea pacha mmoja akapotea, sasa amebakia mmoja tu. Kwa sasa inatakiwa muwe makini sana. Huyu mkeo hataruhusiwa kufanya kazi ngumu kwa ajili ya kutunza mimba yake. Mtoto mmoja amebakia, kwa hiyo mnatakiwa kuwa makini sana. Sio kosa langu, ni kosa la mama yake, kayataka yote hayo. Basi mnatakiwa kuwa makini sana. Kisha Rebeka alipokaa sawa, daktari aliongea naye pia na kumwambia atakuwa akienda kila siku nyumbani kwa ajili ya kumsaidia ili hiyo mimba yake isiharibike. Na Rebeka aliitikia, kisha akaruhusiwa yeye na John kuondoka. Msikilizaji, walifika nyumbani ambapo John akamwambia Rebeka, unaona sasa ambavyo mama yako anataka maafa, tumeshampoteza pacha mmoja, lazima tuwe waangalifu kwa pacha aliyebaki. Sawa, nimekuelewa, ila naomba niondolee habari za kina Aileen. Nisikie mke wangu, kuanzia leo hutosikia chochote kuhusu mimi na Aileen. Simtaki yule. Hivi mimi nakueje na mwanamke kama Aileen jamani? Kwanza ni chembamba wala akinogi. Mimi nitaumizwa tu na mifupa yake. We mke wangu Rebeka ndio mwanamke bwana. Kwanza unapendeza, eh? Na nyama nyama zako Rebeka wangu, eh? Yaani una nyama nyama. Sio mnene sana, ila mwili wako ni mzuri na wa kuvutia. Sio yule Aileen kama mtoto, hata avutii kabisa. Mke wangu, wewe ndio namba moja. Rebeka akatabasamu kwa sifa alizopewa na mumewe. Kwa kweli leo aliongea vizuri sana na mume wake, hata akasahau mambo yote kiasi kwamba hata mama yake hakuwasiliana naye tena. Mama Rebeka alimtafuta Rebeka usiku huo, ila Rebeka alikataa kumsikiliza mama yake, ambapo mama yake akamwambia, kesho nakuja kuchukua Rebeka. Hapana mama, huwezi kunichukua kwa namna hiyo. Mimi ni mke wa mtu mama. Kwa hiyo unamwamini mume wako na huyo daktari wa mchongo? Namwamini ndiyo mama. Kama hutaki nieleze ukweli, kwa nini unanificha? Kama unamjua vizuri Dr. Vanilla, kwa nini usinieleze? Unataka tu nikae mbali nao? Hilo haliwezekani mama. Nakuja huko kesho Rebeka. Basi Rebeka akamweleza John, ambapo John akamwambia sio shida, kesho asubuhi wataenda kule kwa mama yake wakakae huko ili wamtunze mtoto wao. Wote wakawa wamekubaliana, ila Rebeka aliuliza tutaishi wote huko? Mume wake akamwambia ndio, ataishi huko na huku watafunga nyumba. Hiyo yote anafanya kwa ajili ya usalama wa Rebeka na mtoto. Basi na kweli walilala. Asubuhi na mapema kabisa walianza safari ya kuelekea kwa mama yake John. Walipofika nyumbani kwa mama yake John walipokelewa vizuri sana. Kisha John akamweleza mama yake kuwa yeye na Rebeka kwa kipindi hiki wataishi hapo. Mama yake akasema hakuna shida, na baadaye akaandaa chakula cha pamoja. Wakati wanakula, Rebeka kile chakula hakikumpendezea, akaanza kutapika. Kisha mama mkwe wake alimuomba msamaha sana. Jamani mkwe wangu, naomba unisamehe sana mkwe wangu, tafadhali. Naomba unisamehe, nitakuandalia chakula kingine ambacho kitakuwa salama kwako. Rebeka alitabasamu tu, kwani aliweza kuona upendo wa mama mkwe wake juu yake. Kiukweli kwa upande wa mama yake Rebeka, alienda nyumbani kwa Rebeka na alishinda huko hadi usiku, ili mradi tu asubiri Rebeka arudi, na hakurudi Rebeka wala mume wake. Wakati huo akarudi nyumbani kwake akiwa na mawazo sana. Kesho yake ilibidi amweleze wifi yake naye apate kumwelewa. Wifi, naomba nikueleze kitu ambacho sijawahi kukuambia na wala hukijui kuhusu mimi. Ni kitu gani hiko? Enzi za usichana wangu niliwahi kuolewa kabla hata ya kuolewa na kaka yako. Kumbe ulishawahi kuwa mke wa mtu kabla? Ndiyo, ila sikuwa na ndoa kamili au ndoa inayoeleweka. Kivipi? Niliolewa na jini. Uliolewa na jini? Wewe wifi wewe. Unajua majini wewe? Alikuwa kama binadamu. Hadi leo sielewi alikuwa ni binadamu mchawi au ni jini. Hebu nieleweshe hivi maana sikuelewi kabisa. Sasa yule jini wifi nilizaa naye watoto, ila nikakimbia baada ya kuwa nimegundua ukweli baadaye. Nikaenda nikafanyiwa maombi, kisha akanisaidia na nikaanza maisha mapya kabisa. Ndipo nilipokutana na kaka yako na kufunga naye ndoa. Sasa umebaki mjane.
Kumbe kuna mikosi mingi nyuma yako. Acha tu. Sasa Rebeka akakutanishwa na daktari, alafu huyo daktari kajitambulisha kwa Rebeka kuwa ni mtoto wangu wa kwanza, wakati Rebeka ndiye mtoto wangu wa kwanza kwa mume wangu. Nina mashaka kuwa daktari atakuwa ni jini, sababu jina lake ndio jina la mtoto wa kwanza niliozaa na yule jini. Shangazi akapumua kwanza na kuuliza vizuri, una uhakika? Ndiyo, nina uhakika. Alimuita Vanilla na huyo daktari kasema pia anaitwa Vanilla. Ila hilo si ni jina la kawaida tu hilo, kwani shida iko wapi? Hujui tu wifi, mtoto mwenyewe nilimzaa kwa mimba ya miezi 3, na nilipomzaa tu alikuwa akiongea, alikuwa akitembea na alikuwa na meno. Hakuwa mtoto wa kawaida. Sitaki kukumbuka kabisa, ninaogopa sana kwa mwanangu Rebeka kutana na hayo mambo. Nilihitaji kumlea mimi mwenyewe na hiyo mimba yake aliyokuwa nayo. Sasa tufanyeje wifi? Inatakiwa tumrudishe Rebeka hapa ili tuwe naye karibu, maana hadi sasa siamini John wala simwamini mama yake. Naogopa hata kumuona huyo daktari kwa kweli. Nahisi kuchanganyikiwa. Pole sana wifi, hata sikujua mambo hayo. Basi tutakuwa tunaenda kuangalia pale hadi tumpate Rebeka. Sikujua hayo mambo. Mama Rebeka sasa alipumua baada ya kumweleza wifi yake ukweli, maana aliona wazi kuwa ukweli huu unamuumiza. Msikilizaji, zilipita wiki 2 sasa bila ya Irene kutafutwa kabisa na John. Hata akashangaa, maana John hakumfuata Irene ofisini wala hakwenda nyumbani kwao. Basi akajiuliza yeye mwenyewe, ina maana John karudiana na Rebeka au ni kitu gani? Je, Rebeka bado yupo kwao? Na kama bado yupo kwao, ni wazi John yupo na mwanamke mwingine. Na vipi swala la yule Jasmine? Hebu kwanza niende kwa kina Rebeka basi. Irene aliamua kwenda kwa kina Rebeka sababu haikuwa siku ya kazi, ila alipofika hapo alimkuta Jasmine akiwa nje. Akamsogelea kisha akamsalimia huku akimuuliza kuhusu mtoto aliyemshika. Kwa hiyo huyo ndo mtoto uliyezaa na John? Ndiyo, ni huyu mtoto niliyezaa na John wangu, mwanamume niliyempenda kuliko vitu vyote duniani. Nilimpenda yeye kuliko pumzi yangu na chakula. Pole, una uhakika kuwa ndo John ambaye ulikuwa unamuona siku ile ya sherehe akioa? Ndiyo, nina uhakika. Ulidhani nimevamia? Ni John wangu kweli. Aliamua kuniacha mimi sababu ya elimu. Akaenda kumwoa mwanamke ambaye aliyesoma. Unamjua mwanamke aliyemuoa? Simjui na wala sitaki kumjua, maana naweza kumfanyia kitu kibaya, ila nimeumia sana mimi. Ulijenga nyumba na John? Ndiyo, na nimemsaidia vitu vingi sana. Sikuwa na pesa, sikusoma kweli, ila nina akili na nimemsaidia vitu vingi sana. John amefika hapo alipo sababu yangu, ila kanidharau mimi na kwenda kuwa na wanawake wengine. Haina mbaya, Mungu yupo atanisaidia. Irene alimwangalia huyo Jasmine na kumuuliza, hawa wenye nyumba wako hapo? Hapana, hawapo. Mimi mwenyewe sijawakuta, nipo kuwasubiria hapa. Samahani, naweza kukupeleka mahali? Nahitaji tu John akuone. Oh, hapo nipo tayari. Mimi mwenyewe nitamani amuone mtoto. Basi Irene akaamua kuondoka na Jasmine kutoka hapo kwa kina Rebeka. Muda huo mama yake Rebeka pamoja na shangazi yake walikuwa nyumbani kwa Rebeka wakimsubiria. Walikuwa wakimbahatisha tu kumkuta, lakini hakuwa akitokea Rebeka wala simu hakupokea. Mara kuna mdada alifika hapo walipo na kuwasalimia. Basi mama Rebeka na shangazi wa Rebeka walimuitikia na kumwangalia huyo mdada akajitambulisha kwao. Mimi ndiye daktari ninayemtibia Rebeka. Hapo mama Rebeka alihisi moyo wake kupasuka kabisa. Kisha huyu mdada akawaambia, jina langu naitwa Dr. Vanilla. Msikilizaji, naomba